Poleni kwa kupoteza mchezo leo dhidi ya Azam FC. Mnapoteza mechi mbili mfululizo katika uwanja huu. Tueleze kile ambacho kimetokea siku ya leo.
Ya, nadhani tulifanya marekebisho baada ya kupoteza mchezo wa FA. Kitu ambacho tumekirekebisha, bahati mbaya tumefanya aina nyingine ya makosa, wameweza kutufunga tena leo. Lakini kwa upande wangu nikiri wenzetu wamekuwa bora na sisi tumefanya makosa ambayo yameweza kutugharimu kupoteza michezo miwili tofauti. Tutatumia muda uliobaki kabla mechi yetu ya tarehe 23 kuendelea kujiandaa na kuona tunakwenda kucheza vizuri katika mechi inayokuja.
Kocha, mmepoteza tena mchezo mwingine kwenye ligi kuu, mnazungumziaje sasa namna ambavyo ushindani ulivyo, nafasi mliopo sio salama sana?
Ya, hilo tunalijua, lakini nadhani ligi bado inaendelea. Tunakwenda kujiandaa kuangalia mchezo unaokuja, tunapambana vipi kuweza kujiweka vizuri zaidi.
Swali la mwisho kama lipo jamani.
Tuliambiwa mawili.
Swali la mwisho. Mwalimu.
Kulikuwa na ugumu wowote kwenye mchezo leo? Mmefanikiwa kufunga goli la pili ambalo ni goli la ushindi kwa Azam FC mkiondoka na alama tatu. Mchezo ulikuwa wa namna gani siku ya leo?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. Cha pili, nimefurahi kuweza kuipatia ushindi timu yangu. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Umekuwa ukifunga magoli ya mbali ya mfululizo. Je, ni kitu ambacho unakifanyia mazoezi ukiwa nje ya uwanja kabla ya mechi?
Ya individual waga nafanyaga, lakini kocha Kari, Agrey na walimu wote tukimaliza session yetu waga mastriker tuna mazoezi ya ziada kupiga mbali, faulo na mipira mbalimbali.
Nado, unazungumzia vipi goli lako? Touch ya kwanza kambani.
Sina chengi cha kuongeza zaidi ya kumshukuru Mungu tu. Mungu peke yake ndo amefanya.
Moment unaikumbuka namna ambavyo ulienda kufunga goli?
Nakumbuka cha kwanza nilituliza mpira, nikakosa balance, nikataka kama kudondoka, nikajua kumbe adui nyuma yangu hayupo.
Tueleze.
Nikarelax, nikaweza kukokota mpira, Lianga na Mbombo wakaniachia njia, nikaweza kumwona kipa na kushuti.
Kama mchezaji mnazungumziaje sasa namna ambavyo ushindani uliopo, mkikaa kwenye dressing room, nafasi ya tatu na ya nne, nyie na Singida Big Stars mnavutana shati?
Kwa hiyo halikuwa kwenye
Ya nafasi ya tatu sisi tunaitaka sana kwa ajili ya kwenda kwenye michuano hiyo, kwa tupo kwenye mbio hizo, yani tunaitaka hiyo kilazima, yani tutaipata na Mungu yupo atatusaidia naamini.
Umerejea kutoka kwenye majeruhi, unaionaje ligi kwa msimu huu, kwa muda ambao umecheza kwa msimu huu, unamaanisha NBC kwa msimu huu?
NBC ni ligi ngumu, ni ligi lazima usipokuwa na maandalizi huwezi kufanya vizuri.
Kila la heri.
Thank you.